Sasa neno la leo linasema mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Amen.
Yaani neno tu la leo linasababisha lazima itokee miujiza.
Yes.
Mungu aweza akanipa hili neno alafu zikawa ni ngojera, ngonjera.
Amen. Amen.
Hili neno limebeba miujiza.
Amen.
Mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Mwambie jirani yako, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Haleluya.
Amen.
Isaya sura 49 mstari wa 14 mpaka wa 16 anasema, bali Sayuni alisema, YEHOVA ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Amen.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Haleluya.
Amen.
Yaani hapa ninavyohubiri kabisa nasikia uwepo wa Bwana uko na mimi, kuthibitisha yale maneno niliyoyaanza nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwamba kuna neema ya kutenda miujiza iko mahali hapa, iko juu yangu, iko kwenye kinywa changu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Sasa hapa anasema Sayuni alisema Bwana ameniacha, akasema Bwana amenisahau. Alafu Bwana akaanza kumpa maelezo, akamwambia, je, mwanamke anaweza akamsahau mtoto wake? Kwa sababu Sayuni ni mtoto wa Bwana kama ambavyo wewe ni mtoto wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, wewe ni mtoto wa Bwana, wewe ni mali ya Bwana. Je, kuna mwanamke ambaye aliingia leba ambaye anaweza akamsahau mtoto wake kirahisi hivyo? Bwana akasema okay, inaweza ikatokea akamsahau, ila mimi siwezi nikakusahau wewe. Yaani hili ni agano ambalo Mungu ameapa kwamba hawezi akakusahau wewe, hawezi akanisahau mimi, hawezi akaisahau Tanzania, hawezi akaisahau Morogoro, kwa sababu kuna watu wake pale.
Amen. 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 Yes.
Wakati Ibrahimu anaiombea Sodoma na Gomora, alimuuliza Mungu, kama kuna mwenye haki utaipiga hiyo nchi ya Sodoma? Mungu akamwambia hivi, kama kuna wenye haki 10, kwa sababu Ibrahimu alianza na Mungu kuanzia 50. Mungu akasema hapana. 45 hapana. Wakaenda wakashuka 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 wakashuka. Ilipofika Ibrahimu alishia kwenye wenye haki 10. Haleluya.
Amen.
Kwa Sodoma ilipigwa kwa sababu ilikosa wenye haki wangapi? 10 tu. Sasa Tanzania kuna wenye haki wangapi? Morogoro. Haleluya.
Amen.
Hapa tu tuko zaidi ya 10, si ndio? Kwa hiyo Mungu hawezi akaisahau Morogoro, kwa sababu akitaka kuipiga kanuni ni ile ile.
Amen. Amen.
Mungu napiga kwenye wenye haki kuanzia 50. Mungu anasema hamna, sasa tumeshatosha.
Amen.
Tanzania je? Sasa wewe ni mwenye haki wa Bwana, hawezi akakusahau, hawezi akakuacha kiolela.
Amen.
Biblia inasema sisi ni chumvi ya dunia.
Amen. Amen.
Yaani sisi tukikaa mahali, hata waliokuwa wanatakiwa kuangamia wanahifadhiwa, kwa sababu kazi ya chumvi ni kuhifadhi. Anayenielewa aseme amen. Sasa kinachosababisha sikusahau, angalia point ya msingi sana. Leo nataka niongee siri za ufalme.
Amen.
Anasema tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Amen.
Neno linasema mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Hebu kila mtu angalie kiganja cha mkono wake. Huo mkono wako unaona ako kaalama Mungu alikokaweka?
Amen.
Ako ni ishara. Sasa Yesu anasema kwenye mkono wake ametuchora.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ilikuwa ni lugha ya Agano Jipya. Lugha ya nini?
Agano Jipya.
Ukija Yohana sura ya 20 utaelewa maana ya hii lugha. Yohana sura ya 20, Yesu alipofufuka, ukisoma huu mstari wa 19 na wa 20, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Haleluya.
Amen.
Ukisoma mstari wa 25, huyu ni Tomaso sasa. Wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Tomaso huyo akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Amen.
Ukiendelea huku mbele, Yesu alipojitokeza kwa Tomaso alimuonyesha zile alama za misumari kwenye mikono yake. Haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikuonyeshe maana yake nini. Anasema amekuchora. Amefanya nini?
Amenichora.
Huu mstari nyumbani na Biblia moja inaitwa Living Bible. Ukienda kusoma mstari kwenye ile Living Bible unasomeka hivi. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, see, huo sasa mstari wa 16 ambao anasema nimekuchora. Haleluya.
Amen.
Anasema see, I have tattooed your name upon my palm. Yaani anaposema nimekuchora maana yake mnaijua tattoo?
Amen.
Mwe kusikia tattoo watu wanajichora.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye huu mstari anachosema ni kwamba nimekupiga tattoo ya jina lako.
Amen.
Nataka tuende vizuri na mtu fulani. Haleluya.
Amen.
Ukifuatilia mambo ya tattoo aga ni hivi, yanakuwa ni ya kiimani wakati mwingine, lakini zaidi huwa ni ya kimapenzi.
Amen.
Yaani mtu akikupenda, ila Biblia hairuhusu. Haleluya.
Amen.
Mtu akikupenda anaweza akaenda kujichora chapa ya jina lako au herufi ya jina lako.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yaani hiyo maana yake hawezi kukusahau. Jamani, tattoo haifutiki, labda zile fake.
Amen.
Na tattoo inaumiza. Mtu akiwa wanamchora ile tattoo inafanya nini?
Naomi.
Inaumiza, sababu inaunguza ngozi. Ndio maana hata Yesu wakati anapiga tattoo yetu sisi kwenye mikono yake alifanya nini? Aliumia. Kuna mtu tunaenda naye vizuri?
Amen. Amen.
Yes. Sasa mtu anapokupenda anaweza akaandika herufi ya jina lako mahali, wengine kwenye mkono, wengine kwenye paja, wengine wapi, kila mtu anawekaga mahali. Sasa akishafanya hivyo, yule mtu hata mkiachana, yani yeye hawezi akawa, yani moyoni mwake anakuwa hajakuacha. Kwa sababu gharama aliyoingia mpaka amejichora tattoo yako ni kubwa mno.
Amen. Amen.
Tunaenda vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Sasa Yesu anasema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, ametupiga tattoo. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen. Amen.
Yaani akiangalia mikono yake anakuona wewe.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Akiangalia mikono yake anakuona wewe, anakuona wewe.
Mimi ananiona. Amen.
Yaani hiyo ni alama ameweka, haiwezi kafutika. Hata alipofufuka makovu mengine yote yalifutika, lakini zile kovu za alama ya misumari zilibaki, kwa sababu ile ni tattoo. Hiyo ikifutika maana yake jina lako limefutika.
Amen.
Hiyo ikifutika maana yake jina langu prophet kwa Bwana limefutika.
Amen.
Kwa hiyo hiyo inatakiwa ibaki, kwa sababu ni ukumbusho.
Amen.
Yesu akitazama ananitazama mimi. Kwa hiyo mtu akitaka Bwana anisahau, labda akakate mkono wake.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa? Ila ile kwamba uwezo ukaukata mkono wa Bwana, uwezo ukakata viganja vyake, na mimi uwezo ukanifanya Bwana akanisahau.
Amen.
Changamoto hawezi kafanya Bwana anisahau. Magonjwa hawezi akafanya Bwana anisahau. Wanadamu hawezi wakafanya Bwana anisahau.
Amen.
Watafanya yote, lakini Bwana akinitazama bado ananikumbuka, bado analijua jina langu.
Amen.
Watu wawili watatu waseme amen.
Amen. Amen.
Yes. Sasa anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kwa hiyo ametuchora kwenye vitanga vya mkono wake.
Amina.
Sasa huu mkono wa Bwana ndio uko pamoja na wewe.
Amen.
Mwambie jirani yako, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Hallelujah.
Amen.
Yes.